Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, leo tukiwa ndani ya siku ya Ijumaa, inatakiwa umma wa Kiislamu, ikiwa ni ukumbusho, kuweza kujitahirisha na kuoga kosho la sunna katika kipindi hiki cha kuelekea katika ibada ya swala ya Ijumaa, wa tabkir fil masajid, na Waislamu kufanya upesi kurauka, kufika misikitini mapema kwa ajili ya khutba na swala. Na vile vile ni katika sunna kupuliza manukato, kupiga mswaki na vitu kama hivyo, na kufika msikitini mapema. Huu ni ukumbusho wa siku yetu hii ya Ijumaa kwamba ni miongoni mwa zile siku adhim katika umma wa Kiislamu. Nasaha yangu hii iwafikie ndugu zangu wote Waislamu kote ulimwenguni, ikiwa ni nasaha ya ndugu Abu Hasanat, tabibu wa kimataifa ndani ya ofisi ya tiba Qur'an na Sunna, Kauthar Ruqya Center, tiba Qur'an na Sunna, iliyopo maeneo ya Likoni mjini Mombasa na sehemu za Miritini Maganda mjini Mombasa. Unaweza kupata tiba mbalimbali kwa madawa mbalimbali kiasili ambayo kwamba ni mazuri na yenye afya tele kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama kubwa zaidi ni kwamba leo ni siku ya Ijumaa, na basi tufanye hima hima mapema mapema kufika msikitini ili kuwahi fadhail za siku kama hii, kama vile alivyoeleza Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ya kwamba atakayefika msikitini mapema anapata ujira wa ngamia, na mwingine anapata ujira wa ng'ombe, na mwingine anapata ujira wa kondoo ama mbuzi, na mwisho anapata hata kama ni yai. Kwa hivyo tusikose fadhail kama hizi, tukaweza kufika msikitini mapema na kuwahi khutba ya Ijumaa. Na leo pia vile vile ni wakati wa kusoma aya 10 za Suratul Kahfi kwa mujibu wa hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam katika sunna ya kwamba atakayesoma Suratul Kahfi aya 10 za mwanzo, usima min ad-Dajjal, atapata kinga kutokamana na Dajjal. Kwa hiyo insha Allah sunna kama hizo salam tuzishikilie vizuri na tuzifanyie kazi. Wallahu almu'in walmusaddiqu. Kwa wale wanaohitajia masaili ya tiba watapata nambari zetu katika.